Mimi nataka kuambia Robert Alai kitu moja. Hii dunia hakuna mtu ataishi milele na milele. Hii dunia kila mtu anaenda hapa chini. Ile kitu yenye umefanyia Babu Owino ama yenye ulifanyia Babu Owino, kwenda kutaka kumpiga risasi na bunduki, kwa sababu nyinyi ni watu wa government, mnasapotiwa na government, so mnafanya tu kitu na vifua juu hakuna mtu mwingine anaweza wafanya kitu yoyote. Wewe kama ni mwanaume unajiamini, unajua tu vizuri unawezana na Babu Owino, mbona uende na bunduki kuenda kumweka kwa kifua ati unataka kumshoot? Juu tu Babu Owino anataka kusimama governor ya Nairobi, inafanya unaenda kumtishia maisha. Mimi naambia Robert Alai, Babu Owino ni Mkenya, ako na idea Kenya, ni mzaliwa wa Kenya vile wewe umezaliwa hapa Kenya. Iwezi ikakuwa ati mtu kama asapoti serikali mnakuja mnamtishia maisha. Tujamaliza kifo ya Jirongo, mnakuja kututishia na Babu Owino, mnakuja kutisha Babu Owino, mnataka kumpiga risasi, then hata huna aibu. Robert Alai, mimi nakwambia nikirudia, hizo nguvu zenye uko nazo hizo nguvu tumia kwa bibi yako. Babu Owino ni mwanaume kama wewe, amezaliwa kama wewe, lakini hii ujinga yenye umefanya hii yenye ulifanya hii jana, kama ulikuwa unataka kumuua ungengojea kama ametoka hapo restaurant mumuue, alafu mpeleke Naivasha huko, mseme aligongwa na gari. Juu siku hizi mko na maclimax za kugonga watu. Kwani Babu Owino alikukosea nini? Ni nini yenye Babu Owino ako nayo yako yenye hutaki kusema? Juu wakikosoa serikali ni wabaya, ati kila mtu aimbe tu serikali ni mzuri. Tunakuanga na opposition na serikali. So Babu Owino kama wako huku wanatetea wananchi, si kutoka hapo mkishika magani mnaenda kuwatishia. Nani anapenda kukufa? Babu Owino aache familia yake ndio anapinga serikali. Sisi tunasema tukirudia, Alai, kitu yenye umefanya si kitu mzuri. Jiheshimu, hii kitu ulifanya si mzuri. Uwezi ukakuja tu unatishia mwenzako maisha kwa sababu wewe unajua vizuri serikali iko hapo. Ukatisha maisha ya mtu juu unajua serikali iko hapo. Babu Owino ni kijana mdogo sana. Babu Owino ni kijana mdogo, umemshinda kimiaka. Babu Owino anacheza siasa yake. Ati mkiona Babu Owino wameenda Mount Kenya, mnaona ndio wana incite watu wa Mount Kenya. Babu Owino wakitoka wakienda mahali kwingine wana incite watu wengine. Sasa mnaamua mtumie nguvu. 2027 ndio ijafika, lakini sasa hivi mmeanza kuonyesha nguvu zenu zenye mtatumia. Naambia Robert Alai, ikuwe serikali ndio inakusupport, uende utishie Babu Owino kumuua. Tunaambia serikali, Babu Owino jana, hata jana Babu Owino tungesikia tu Babu Owino is dead, mngejua kwa umbwa ni nje, na mngejua hii Kenya iko na wenyewe, na mngejua Babu Owino pia ako na watu. Uko na bahati sana, hata kwako ungekalika, kwako ungekalika. Sasa mtu ni MCA, MCA hakuna kitu yenye ameshaiongea kitu ya maana, hakuna maendeleo anapatiana, lakini mahali pa kushika nini bunduki akitishia Babu Owino ndiye anajua. Hiyo ndio maendeleo yenye iko kwa serikali. Kwani sheria hii serikali ya saa hii Ni kutumia bunduki ndio sasa ndio sheria. Sasa DCI sijui wanafanya uchunguzi gani, sijui ni uchunguzi gani bado wanafanya, wanaendelea kufanya. Mimi naambia tu Robert Alai, hata mwenye amekutuma ametumia ujinga. Mwenye alikutuma alitumia ujinga. Na mimi na DCI, mimi DCI ya Kenya, hakuna kitu yenye DCI ya Kenya huwa inafanya. DCI ya Kenya iko tu kama skeleton. Hakuna kitu wanafanya. Uchunguzi mmeona red handed, mmeona tu hii kitu imefanyika. Ati bado mnataka kufanya uchunguzi. Inafaa Robert Alai sasa akuwa ako ndani. Ifai tukue tunaongea ati mnafanya uchunguzi ama mko kwa court. Babu Owino si umbwa yenye ulikuwa unaenda tu kuua saa hiyo. Unajua, mimi nataka kuambia hii serikali hivi, wakina Robert Alai wakiwa ndani, mimi naambia hivi, tumekuwa na Msando alienda, tumekuwa na Juma alienda, tumekuwa na Ogola alienda. Saa hii tumekuwa na nani, tumekuwa na huyu, tumekuwa na Jirongo ameenda. Saa hii sasa alikuwa ni Babu Owino. Alafu wakisema ati wanasema sijui akina Babu Owino wanaincitiwa, sijui na wakina nani, sijui akina Kalonzo, sijui akina Uhuru, sijui akina nani. Mimi nawaambia kama serikali inafanya kazi, mbona mnatishia watu? Kama mko serious inafanya kazi, mbona mnatishia viongozi wengine? Bwana, nawaambia Robert Alai, bwana, kaa ukijua hii Kenya si ya mama yako, hii Kenya si ya baba yako, hii Kenya ni ya kila mtu. Hata hii uongozi yenye iko Moi ndiye alikuwa wasi, lakini sasa nikianza kukombea uongozi wa Moi na uongozi wenye uko saa hii, hii ndio iko wasi 100%. Juu saa hii hao watu wenye wanasifu serikali wanatumia vifua kujua, wanajua hakuna mahali watapelekwa. Wewe uko na bisto ya kutishia watu wengine maisha. Babu Owino alikukosea nini? Alikula nini yako? Narudia. Na ni sheria gani umefuata yenye unamwambia aweza akasimama ugavana Nairobi? Tujakata amtaka asimame ugavana Nairobi. Mnataka nani huyo mwenye mnataka afanye akuwe gavana? Na ni nini yenye amefanya ya maana yenye mnaona Babu Owino akikuja kusimama atazuia vitu mingi zenye zinafanyika katika serikali ya Kenya? Ni nini yenye mnazuia Babu Owino asisimame ugavana? Kama amejitokeleza, nyinyi mnasema vizuri, system ndio inafanya kazi. Kama system ndio inafanya kazi, inakuwaje mnakuja sasa kutishia Babu Owino? So unajua kwa Babu Owino Kileleshwa, si ungeenda huko? Hata mwenye alikuwa na Jirongo saa hii kama anaenda kukua wazimu Wetangula, ukienda ni mwingine ndio huyu nasikia alipigwa kofi, hata anataka kukuresign Mudavadi na Farouk. Sasa mimi nauliza, ni nini yenye amutaki kuonyesha hadharani Babu Owino akisimama atazuia vile vitu zenye zinafanyika Nairobi County? Mwananchi atoke hapa CBD afanye vitu, afanye kazi zake, zikatwe ushuru, zifichwe na serikali mpaka serikali kuu, then ati watu wengine wakuja kuongea kama wakina Babu Owino, wakina Sifuna wakikuja kuongea ati inakuwa hao watu ndio wasaliti katika hii serikali yenye iko. Robert Alai, hiyo bunduki yenye uko nayo, hiyo ndio inakuja kukuua wewe mwenyewe. Tulikuwa na huyu wa nini wa Kasipul, alikuwa anaitwa nani huyu? Wengondo Were, sijui Gondo Were. Ni nini ilimfanyikia?
Bunduki yenye alikuwa anaua nayo watu ndio ilikuja kumuua. Sasa Robert Alai MCA. Hizi ni kipi tu. Hata hajamaliza miaka 3. Sasa yako na miaka 4. Mavi yake haijafika kule Ruai. Anapiga hapo mdomo. Tumia akili Robert Alai. Wache kutumia mafi kwa kichwa. Ndio unaona watu wenye wanasupport serikali wamenona, unafikiria wanakulanga tishu kila siku. Watu wanang'ang'ana huku nje, mtu amechagua mtu. Sasa watu wenye walichagua Robert Alai wanafikiria wamechagua kiongozi, kumbe wamechagua jambazi. Ndio unaambiwanga unaruka mafi, unaruka makojo, unaenda kuna kanyaga mafi. Sasa ni ya Robert Alai. Yaani Robert Alai naweza mlinganisha na panya, na akili ya panya. So mimi naambia Babu Owino, Babu Owino nakwambia saa hii ukitembea, tembea na security. Popote unaenda, tembea na security. Sasa imeonyesha hadharani kumbe hizi vifo zenye zinafanyika za watu wakubwa inakuanga ni mpango ya serikali. So sasa hii tuseme ungekuwa ulikuwa kwa gari. Sasa hii ungekuwa sasa hii uko nini? Sasa hii tungekuwa tunasikia sasa hii uko mochari. Babu Owino, mimi nasema be careful na hii serikali. Robert Alai anatumika. Robert Alai anatumika. Na tunataka serikali pia ituambie ni nini imefanya Robert Alai akaenda kuattack Babu Owino akiwa restaurant. Alafu nasikia Babu Owino anajieleza akiita mtu mheshimiwa. Robert Alai ni mtu wa kuita mheshimiwa? Robert Alai ni mtu wa kuita mheshimiwa? Robert Alai kitu ya kwanza ni goon. Robert Alai ni kitu ya pili ni terrorist. Ni jambazi. So mtu kama huyo mnaniambia ati sasa yeye ndio mtu unaweza niambia ni mheshimiwa? Nyinyi mlichagua jambazi. Mlichagua jambazi, hamkuchagua kiongozi. Nao wananchi, mimi nataka kuambia saa hii, mtu asikuje na sympathy ya kutaka kura yenu na kumbe ako na nia zake. Sasa 200 za Robert Alai anakula ndio za kubeba gun kwenda kutishia mtu mwenye ako juu yake. Ni nini yenye Robert Alai saa hii akaambiwa sasa tumekuambia toa 10 billion ya kitu yenye ulikuwa unataka kufanya, atatoa wapi? Mimi naambia Robert Alai, bwana, hizo nguvu, enda ulale na bibi yako, mupatie mimba. Hii ni 2026. Hii ni 2026. Mupatie mimba. Babu Owino ni mwanaume, si mwanamke. Ulikuwa unataka, ulikuwa unamtongoza akakukataa. Hata ungeshikana na huyu Babu Owino, yeye ndiye angekufanya hata ungetoka MCA uende MP. Juu ya ujinga ya kushika gun kwenda kutishia Babu Owino ndio inakufanya ati unasimama ukigonga kifua ati Ruto akapo. Sisi mpaka security ya Kenya, interior security, DCI hawajui kitu yenye wanafanya. Ndio kwa sababu hata Heri Matiang'i, hizi ng'ombe kama hizi zote Matiang'i angekuwa amemalizana nazo, angekuwa amesafisha hizi takataka. Lakini ukikuja kutuambia kuna watu wengine wanatokaka hapa Nyanza, sijui wanatokanga hapa Nyanza. Ni wajinga wengine hata yani siwaelewi. Alafu wanasupport hii serikali. Ni Wajaluo wangapi wamekuwa kwa casket wakienda Nyanza na ni viongozi. Sasa hii ilikuwa ya ngapi ya Babu Owino? Alafu napata mtu anasema bado Ruto ni mzuri. Tujakata ni mzuri. Alishika Biblia akainua juu na haijai anguka chini, bado iko juu, iko kwa hewa. Manifesto ya Ruto ilikuwa ni kumaliza watu.
Bwana, hii Kenya si ya mama ya Ruto. Hii Kenya si ya viongozi wenye wanasupport Ruto. Hii Kenya ni ya wananchi. Na hata mimi najiulizanga mwenye analipanga Ruto mshahara ni nani? Alafu mnaambiwa mnaenda Singapore. Singapore ni kupigwa marisasi. So Singapore ni kutumia bunduki kutishia watu wengine maisha. Mimi nauliza nikirudia, mtuambie kama Babu Owino si Mkenya, tujue Babu Owino si Mkenya ndio kwa sababu mnataka kumuua. Ni kama si, ni hivyo, chukueni Babu mfanyie vile mlifanyia nani? Vile mlifanyia huyu nani? Vile mlifanyia nani Miguna Miguna. So mfanye hivyo. Juu kila siku mnakuja na kitu mnasema si Mkenya. Mimi namaliza nikisema hivi. Robert Alai inafaa kuwa saa yako Australia ama ako Kamiti. Na serikali isipoangalia hiyo maneno bado wanaendelea kumpeleka kwa koti. Hii ni game wanacheza naye.